Kwa hiyo kuku amechangamka kama unavyoona, amechangamka kweli kweli. Hamna kuku aliyepooza pooza, hamna kuku aliyekufa mpaka sasa kutoka tunapokea kuku, na tunatumaini kwamba kuku hatokufa kifaranga wa aina yoyote, kulingana na mapokezi yetu ni mazuri na namna ya kuhudumia, tunapohudumia tunaziendo kama vitu vingine. Kwa hiyo karibu leo Mkulima Smart tukuhudumie, si kukujengea keji tu. Na kama utahitaji pia tukupokelee vifaranga wako, tukutengenezee kama tulivyomtengenezea mzee wetu hapa, tuko tayari, bali tutafute kupitia namba zetu zinazoonekana chini ya runinga yako. Anytime tutakuhudumia pasipokuwa na shaka. Angalia vifaranga hivi, ni siku ya pili leo, lakini vingi sana havitaki kunywa kwenye hizi drinkers, zinanywea kupitia nipples kama zinanywea kupitia nipo kama unavyoona vifaranga vinakunywa kwenye nipo pale, yaani kwenye makopo hawana shobo nako. Kwa hiyo hata mteja wetu tunapokuambia kwamba keji zetu tunaanza kufugia kuku kuanzia wa day one, tuna maana na tunamaanisha. Kama unavyoona huyu kuku ana kifaranga kina siku ya pili, lakini kinakunywa maji kupitia kwenye hizo nipo. Kwa hiyo hizo drinker tunaweka tu kwa dharura, kulingana na wengine inawezekana akawa hawajachangamka sana, hawawezi kaenda kunywa kule kwenye nani hizo nipo, kwa hiyo wanatumia drinker.